Not even know that there was an earlier program of Nyota. Ama mnajua wengi wenu kama kulikuwa na program ingine kama hii ilikuwa imetangulia? Because it didn't have as much profiling as we are doing here. So I instructed the minister then and the PS to sit down with the World Bank Group and redesign the project so that it covers every constituency in Kenya and every ward in Kenya, so that it is inclusive. That is number one. Number two, we also insisted that this project must cover young people, irrespective of whether they have gone to school or not gone to school. Today, what we are witnessing is that under this program, we have different categories of young people. We have young people who did not even manage to get to standard 8, but we are giving them a chance now. We are telling them, even if you may not have completed standard 8, even if you may not have completed Form 4, you have a chance to work with us so that we can help you acquire a skill. And we are looking for 90,000 young people so that we can make them acquire skills. We are going to pay for them to be trained. We are going to pay for them to be certified. We are going to give them stipends so that they can undergo through the course, because we want to lift everybody. That is what inclusivity is all about. It is about not discriminating people, even if they may not have made it so far in life. Number three, we are also under this program of NYOTA, we are targeting young people, people who have skills. Kuna watu wengi ni mechanic, ni painter, ni fundi, electrician, mtu ambaye anafanya plumbing, lakini hajasomea hiyo plumbing, ni vile tu alienda kwa mjengo, akakaa hapo, akasoma soma, akajituma, akakaa na fundi, akaendelea mpaka akajua ile kazi, lakini hana certificate. Sasa mtu huyo tumesema, huyo ambaye alijituma pale kwa mjengo, yeye si fundi, lakini kwa bidii yake ameng'ang'ana mpaka sasa yeye ni fundi. Shida hana makaratasi ya kuonyesha yeye ni fundi. Sasa tumesema hata na wao sasa tutawafanyia certification, serikali tutawalipia na tuwapatie certificate, so that yule ambaye ni mechanic amejituma pale, tutamfanyia certification na tumpatie sasa, anaweza kwenda mahali fulani atafute kazi ya mechanic. Yule ambaye ni painter ambaye hakusomea lakini sasa ako na hiyo taaluma ya painting, tutampatia certificate, tutamfanyia test certificate, alafu sasa anaweza kuendelea kwa kazi nyingine akiwa na stakabadhi ama certificate kwamba sasa yeye ni painter, huyo mwingine ni plumber, huyo mwingine ni electrician, huyo mwingine ni steel fixer, huyo mwingine ni ile ingine yote. So that is another. So we are picking up young people from different trades, watu ambao hawajapata nafasi kwa maisha, lakini tunawasaidia wafanye certification. Jambo la tatu, la nne, tumesema vile vile katika hii program pia watu wenye disability, watu ambao disabled people, people who wale wanaishi na ulemavu, pia tumesema hata na wao watakuwa katika hii program. Tumesema pia even refugees, wale vijana wa refugees wako kwa refugee camps, pia vijana wale tutawafikia. So that speaks to the element of inclusivity, because in the Kenyan society sometimes we forget about people at the bottom of the pyramid, people who may not have gone to enough school, people who may not have certificates, people who may not be able. Na ndio sababu leo hapa pia tumeidentify vijana ambao ni watu wa kujituma, wako na biashara, lakini biashara yake ni ndogo.
Pengine anatumia 2,000, pengine anatumia 5,000, pengine anatumia 10,000. Ndio tumesema katika mkutano huu, nyinyi mlio hapa leo hapa tunainua biashara yenu. Because we want to bring you, tunataka tuwainue muje mahali ambapo hiyo biashara yako inaweza sasa kuongezeka, na tutakuonyesha vile vile mbali na hii 25,000 ya leo na 25,000 ambayo mtatumiwa, baada ya hiyo utapataje 100,000 na utapataje 200,000, na tutaendelea na nyinyi kwa njia gani? Nyinyi mnanielewa? So that is the design of this program. And I want to thank the World Bank Group for agreeing with us to redesign this program so